Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa wito kwa sekta binafsi nchini kuongeza uwekezaji na upatikanaji wa nishati safi ya kupikia katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Aidha, Rais Samia amewataka kuleta teknolojia rahisi itakayowezesha wananchi kupata nishati safi kadri ya uwezo wao pamoja na kulipia kulingana na matumizi kama inavyofanyika katika umeme.
Wadau wote muhimu kwa njia rasmi, aidha kwa manufaa ya wananchi na wadau wengine kwa ujumla. Wizara iweke mkakati huu kwenye tovuti yake na kwenye mitandao yake ya kijamii. Mkakati huu utafsiriwe kwenye lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza, ili wadau wetu wote waweze kuutumia. Agizo la pili ni Wizara ya Nishati ikae na wadau husika serikalini na sekta binafsi kubaini maeneo ambayo yakifanyiwa kazi yataongeza kwa haraka upatikanaji wa nishati safi ya kupikia kwa gharama himilivu. Kwa hiyo sekta ya fedha, sekta ya mipango na sekta nyingine, kaeni na wizara hii muone wapi tubane, wapi tuongeze, wapi tupunguze, ili tuweke bei himilivu na wananchi wengi zaidi waweze kutumia. Maelekezo ya tatu ni kwa wizara kushirikiana na wadau wote muhimu kuhakikisha tunakuwa na mfuko wa kuendeleza nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2025. Na hii kwa kuanzia ndio kazi tunayokwenda kuifanya Paris kesho kutwa, lakini kwa upande wenu mje na sheria itakayoweka mfuko huu, na kwa pamoja tutajua jinsi ya kutafuta fedha zitakazoingia kwenye mfuko huu. Sambamba na hilo, kama sehemu ya kuhakikisha uendelevu, tuone namna ambavyo suala la nishati safi ya kupikia linavyoweza kutokea kwenye dira ya taifa ya mwaka 2050. Waziri Kitila uko hapa, hili ni komponenti moja muhimu katika dira ya 2050. Nne ni ofisi ya Rais TAMISEMI iboreshe mikataba inayoingia na wakuu wa mikoa na wakuu wa mikoa ile mikataba mnayoingia na wakuu wa wilaya, ili kuongeza kifungu cha matumizi ya nishati safi ya kupikia kwenye upimaji wa utendaji kazi wenu. Pia ni vizuri TAMISEMI watambue wadau mbalimbali wanaotekeleza miradi ya nishati safi ya kupikia ili mafanikio yanayopatikana katika miradi hiyo yaweze kupelekwa maeneo mengine. Na moja kama nilivyosema ni kuwafacilitate, kuwahamasisha na kuwafungulia njia sekta binafsi wasogee zaidi ndani kwa wananchi.
Rais Samia ametoa wito huo leo katika hafla ya uzinduzi wa mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia wa mwaka 2024 mwaka 2034 iliyofanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere. Rais Samia pia amesema mkakati huo unatoa mwongozo wa kitaifa wa wadau wote kuhakikisha nchi inafikia lengo iliyojiwekea la asilimia 80 ya Watanzania kutumia nishati safi ya kupikia ifikiapo mwaka 2034. Vilevile, Rais Samia amesema lengo la mkakati huo likitekelezwa na kutimia litapunguza gharama ya nishati safi ya kupikia pamoja na kuongeza upatikanaji na uwekezaji wa nishati safi.
Jemedari wetu mbele,
Kevin Sewe, Mwanzo TV.
Nimeishi na wazazi wangu nikiwa bado